Ningependa kutaja kuna wale ambao wanaota wakilala na wakiongea, hata wakiongea ni kama kuota wanaota. Wanaota wakifikiria ya kwamba ati kwa sababu Uhuru wako na case na Ruto wako na case, sasa ndio watapata nafasi ya kufanya maneno yale wanafikiria watafanya. Nataka mimi niwaambie mchana mchana ya kwamba kesi itaendelea na serikali iko imara. Tunaelewana? Iko imara. Hakuna vacuum ambayo iko, hakuna. Hakuna. Na niwaambie hivi kwa sababu sasa siongei kama mshtakiwa, mimi naongea kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Nikisema sisi tumekubali ya kwamba tutafanya kazi pamoja na hiyo koti. Tunaelewana? Lakini lazima pia wajue na waheshimu ya kwamba sisi pia tuko na katiba. Tunaelewana? Haiwezekani iwe Ruto yuko nje na mimi niko nje. Wakitaka tufanye, na nasema mimi naongea kama rais wa Kenya. Tunasikilizana? Wakitaka tuendelee kufanya kazi na sisi tuko tayari kufanya kazi. Wajue ya kwamba Ruto akiwa huko, Uhuru amekalia kiti hapa. Tunaelewana? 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 Uhuru akiwa kule, Ruto yuko hapa. Tunaelewana? Hiyo wajue mchana mchana, wasiseme mimi niko na nini au nini. Lakini they will not make it impossible for a sovereign nation to conduct its business. We must be allowed to conduct our business. And we have been willing from day one to cooperate, and we are still willing, but do not make it difficult for us to run the affairs of an independent sovereign nation called Kenya. And I want to be very clear on that. And I speak in my capacity as president of this republic. Yes. Na ndio tusifikirie ya kwamba kuna vacuum. Hakuna. Yes, I will take on my responsibilities and answer to the case. But I will not also shirk my responsibilities that I have been given by the people of this republic.